Tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2024 majira ya saa 7 za mchana, jeshi la polisi tulifanikiwa kumkamata mtu anayeitwa Jackson Kalamji. Huyu Jackson Kalamji ana miaka 49. Kabila lake ni Msukuma na mkulima na mkazi wa kijiji kinaitwa Mwamanyili kule Buchosa, wilaya Sengerema. Bwana huyu ameshikiliwa kwa tuhuma za kumuua mke wake ambaye anaitwa Mariam Charles Bulacha. Mwanamama huyu ana umri wa miaka 42, mkazi wa kijiji cha Mwamanyili eneo la Buchosa. Mwanamume huyo katili alimuua mke wake kwa kumchoma visu mwilini mara kadhaa, jambo ambalo lilipelekea mwanamama huyo kuvuja damu nyingi na hatimaye kupoteza maisha siku hiyo asubuhi. Baada ya msako kuwa mkubwa, kila kona anasakwa, kila eneo analoenda anakuta watu wamejipanga kumkamata. Aliamua kwenda kujisalimisha katika kituo cha polisi, na askari wetu waliokuwa pale kituoni, kituo cha polisi pale Buchosa, walimkaribisha kwa kumfunga pingu na kumweka chini ya ulinzi, ambapo sasa hivi anaendelea kuhojiwa. Chanzo cha tukio hilo ni wivu wa kimapenzi, kwa sababu siku moja kabla ya mauaji hayo mwanamume huyo alianza kumtuhumu mke wake kwa kuwa na mahusiano na wanaume wengine hapo kijijini, hali iliyopelekea mzozo uliodumu usiku mzima na hatimaye asubuhi yule mwanamume akaamua kufanya ukatili wake. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza lilipokea taarifa kutoka kwa wananchi kwamba huko katika kijiji cha Fela ambacho kiko katika tarafa ya Usagara wilayani Misungwi kuna watu wameficha madawa ya kulevya aina ya mirungi katika vichaka. Baada ya kupokea taarifa hizo, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza lilifanya ufuatiliaji wa kina kwa kufika eneo la tukio ambapo tulifanikiwa kuwatia mbaroni watuhumiwa wawili ambao walihusika na tukio hilo la kusafirisha hiyo mirungi, lakini baada ya kubainika na askari wa jeshi la polisi na wananchi, ndipo wakaficha hiyo mirungi kwenye vichaka kwa lengo la kupoteza ushahidi. Watuhumiwa wao ambao waliweza kutiwa mbaroni, wa kwanza anaitwa Augustine Bryson Augustine, ana umri wa miaka 40, yeye ni Mnyiramba, anaishi maeneo ya wilaya Meko katika wilaya ya Ilemela. Mwingine anaitwa Fatina Abdul Suleiman, huyu ana umri wa miaka 40, kabila lake ni Muha na mkazi wa Nyashishi katika wilaya ya Misungwi. Hawa wote wanachunguzwa kwa tukio la kupatikana na madawa ya kulevya aina ya mirungi yakiwa yamefungwa katika vifurushi 16 kwenye magunia. Watuhumiwa hao wameendelea kuhojiwa na katika maelezo yao walioyatoa katika vituo vya polisi wamekiri kuhusika na usafirishaji na upatikanaji wa hiyo mirungi. Jeshi la polisi pia tunamshikilia mwanamume mmoja ambaye anaitwa Rogers Charles Sunday, miaka 41, kabila lake ni Msangu. Ye kazi yake ni mpiga debe katika stendi ya mabasi ya Usagara na mkazi wa hapo hapo Usagara. Bwana huyu tunamshikilia kwa kosa la kumuingilia kuku kwa lengo la kujiridhisha kimwili. Bwana huyu ni mwanamume. Tukio hilo limetokea tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka huu majira ya saa 6 za mchana huko katika kijiji cha Usagara, kata ya Usagara, wilaya ya Misungwi, katika mkoa huu wa Mwanza. Tukio hilo huyo mtuhumiwa alilitenda sebuleni katika nyumba ya dada yake. Ina maana huyo kuku alikuwa anafugwa, ni kuku wa dada yake. Kwa hiyo akafanya tukio hilo kwenye nyumba ya dada yake. Chanzo cha tukio hilo bado tunachunguza na mtuhumiwa wetu tumemshikilia kama nilivyosema. Uchunguzi wenyewe unaofanyika ni pamoja na kupima afya yake ya akili. Taratibu hizo zinaendelea kufanyika. Itakapobainika kwamba ushahidi upo, basi atachukuliwa hatua za kisheria ikiwa ni pamoja na kufikishwa mahakamani. Jeshi la Polisi tunatoa wito kwa wananchi kuendelea kushirikiana na Jeshi la Polisi katika kutoa taarifa za uhalifu